Alafu I was single and nilikuwa so horny.
Be open. Yes. Be open.
Yeah.
Listen, this one goes out to my beautiful woman, Agatha. In a million, you are beautiful. You're my number one baby, my pretty girl, forever be. You're the woman that I love. Every day, like I want you beside me, I'll do anything for you. I believe that I'm feeling you, girl. Nakupenda mami, umeumbwa ukaumbika. I will love you forever. Sura nyota, mama sita. I will love you forever. Hello guys, and welcome back to our YouTube channel. Today we are doing a talk show, by the way, and this talk show is a random question. And before that, please, you need to know our visitors. So kindly, tunaanzia hapa. My slogan is men first, not ladies first. So tuanzie hapo.
Okay, I'm Walter.
And I'm your host Robert, of course.
I'm Winnie.
Maggie.
Agatha.
Jane.
Sawa.
Yes.
Would you rather hustle with a man or a woman or get a ready man or woman mwenye ashajijenga? So sawa. I feel free, by the way. Wacha tuende hivi tukuja hivi. Ehe.
For me, it's a ready man.
For you it's a ready man.
Yeah.
Ehe.
Okay, mi kwangu ni both.
Aanze moja.
Okay. First, ina depend ready made anakaa aje.
Ehe.
Kama ako na adabu ni sawa. Kama atakuja kunipea, atakuja kunidharau baadaye, unaona?
Mhm.
Ah, kama ni poor person mwenye tunasona yeye, so pia sikuja kunidisappoint huko mbele, unaona? So ndio maana tunasemanga nililie Dubai kuliko nililie Kibera, unaona? Because sometimes unapea mtu your chance alafu ani waste. But both I can date, ina depend tu na character yake.
Ehe.
Kama ako promising, kama mtu ananaswa na yeye ako promising, kama tunaweza enda far, well and good. Kama ako na bidii ya maisha, at least unaona na buy kitu fulani tunaendelea, unaona? Hivyo.
Hey, your answer. Niliwaambia kuna mtu hapa maneno. Sawa, Maggie.
For me, it's for a ready man.
Mhm. Mhm.
Juu sita struggle sana.
So for you it's a ready man because you don't want to struggle.
Sitaki kustruggle sana.
Yeah.
Mtu msaidiane alafu later akutoroke.
Mhm.
Akutoroka.
Inakuanga hivyo by the way, sometimes men disappoint us a lot. Yeah.
Anaweza kutoroka.
That's what tuna prefer.
Ready man unapatana akiwa na do, maybe wako na zako. Unaendelea.
Mhm. Na wewe?
As for me, is a ready man.
Eh. Mhm.
'Cause hata mimi hakuna mtu penda kuteseka. Ai, mimi kuteseka nayo zi.
Yeah.
Okay, for me, if it's about getting a ready-made lady, sometimes ladies wanatujudge vibaya. Unaweza yani upate mtu mwenye ako ready made alafu akuletee nyefu nyefu kidogo. But if getting but
But let me ask you, but utakuwa pia wewe unajiweza. You go for the one who is ready, ukijua hata uko ready.
Okay, mimi if for example I'll have something, mimi whoever comes the way sawa, but I will prefer mtoke na mse somewhere. Do you know why? I have a reason for me. There is this bonding unakwanga connected with someone mkipitia so much. Eh?
But to the current generation, as in hiyo ya kwanza from low hadi tuanze hiyo bottom up.
Eh. Eh.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Wapi, si ndio? For me, I love, ningependa nitoke na msee polepole tukicome up. And what about you?
Hata mimi I think it is good so you mjibuild mkianza from somewhere as you go mkienda hivyo mbele.
Lakini wanaume wanajua
Because of one thing. Unaendanga shule kwa nini? You go to school so that you get a good job and do something for yourself. Si ndio?
Mhm.
So the struggle goes both ways. And ukisema that you ati mulitoka sijui chini alafu sijui utakuja kuachwa, watu kuachwa unaachwanga. It's not a matter of ati hujawachwa juu tulikuwa
Lakini unaona the thing is
Unajua unaweza tena kama mko ready made lakini bado mnaweza achana.
ati tulikuwa yes,
na
But see,
kuachana iko.
it's kama ni
Haitakuwa so hard, unaona?
Eh?
sio hurting kama hiyo ingine.
eh.
Kuachana, that is more of a shortcut to being somewhere.
Okay, like acha nikwambie mnasema ati hata like Mnasema ati mnaweza kutana na mtu ako ready made alafu mwachane bado, si ndio? Na mtu ako poa akuache pia.
Yes.
Lakini gani better?
Afadhali uache na mwenye ushakula pesa, unaona?
Ako na umekula pesa. Uko na memory, uko na mapicha zenye umeenda Dubai.
Why do we study, by the way? Unasoma upate kazi.
Yes. Unaenda upate kazi.
Nasoma nipate kazi. You don't study to get a ready-made guy.
Si ungoje pesa ya nini? Yes. Then if it's like
Unajua?
But you know the thing is, si tuko na watoto ni yetu.
that, don't go to school. Sit there and wait for me, the ready-made man, and make everything.
Wanaume ni wanafaa kututafutia.
Ndio kichwa.
Hey!
Question number 2. If natural selection, you understand natural selection, if natural selection was to happen in every aspect of life, are men stronger than women or women stronger than men?
Au already.
Then ianzie mahali popote.
In both ways, be it emotionally,
Generally.
Oh, generally, me I can
generally, kila kitu. Yeah.
Generally.
say women are very strong.
But unaweza subdivide. Unaweza subdivide because haziendi the same way.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Women are very strong in many fields. Handle pressure tunahandle vizuri kuliko men. And hakuna tuanga inatuchanganya kwa maisha, tukisema ni hii tunaendea, lakini men wanachanganywa hivi manze hivyo tu.
Hadi anaweza sahau haraka.
So we are strong in many ways than men.
What about your opinion?
We are strong.
Women are strong.
Kushinda men.
Yeah.
Mm.
Utapata mtu you are going through, yani mama ako unabeba bwanako, unabeba watoto, unabeba wewe mwenyewe, so kila kitu iko kwa women.
Mm. Mm. Alafu ukiangalia pia single moms wanawalea watoto vizuri, si ndio?
Kuliko men.
Lakini lazima awe mama wa kambo ndo alee watoto, unaona?
Mwanaume
Any other?
As for me, emotionally, ladies or women are strong, but compared to other work like sema job, kazi, men are strong.
Mm-hmm.
Okay, mi naweza sema hivi.
Mm.
Obvious when it comes to physical things, obvious, you know, we don't want to argue.
Men are strong. Mm-hmm.
But nikieka generally, both be it physically, be it emotionally, be it mentally, be it anything, I can say women are stronger. Why? Because, okay, me personally naweza sema at some point women are stronger. Siko baya, because even these big job opportunities zenye wanaume wanakuanga na mwanaume ako na kazi mingi, but you see when he akifanya peke yake inaweza mlemea kidogo. Plus vitu mingi mwanaume atakuja kwa nyumba atakuwa stressed, atashinda atafanya nini.
Mm-hmm.
But when you share with the woman, a woman's mind, I believe it's able to accommodate A, B, C, D, E, I,
Anajinyonga.
So you are saying in other words,
hizo zote. Mimi naweza sema hivyo.
Pia ametusupport.
as a man you need a woman. But a woman needs a man too.
Yeah, we need each
I
It goes
other.
know.
both ways.
Tuangalie in this aspect. Mtu akidampiwa ama mtu akiheartbreakiwa. Someone said so many suicide cases.
Mm-hmm.
Nasikianga mwanaume amejinyonga kakufa because haizi handle the breakup. Exactly. So maybe women are stronger. Maybe.
True, but that is emotional. In terms of emotions, women are strong.
Yeah, exactly. Mm-hmm.
Hiyo I agree. But in terms of hizi vitu zingine, I think men are
Exactly, it's true.
What should a guy do or not do akikuja kukatia for the very first day?
ladies, kwa sababu nyinyi ndio mnakatiwa.
Kwa sababu nyinyi ndio mnakatiwa. So this question apparently is for ladies.
Is a man to approach the lady.
Okay, mi nianze. Okay, mi sipendi mwanaume akuja kunikatia, anacheka kama mjinga. Like, hello, na ashaanza kucheka. I swear that's a turn off. Nataka mtu anakuja anapiga smile, then ananiambia what ni anataka. Lakini unakuja kukatia na mtu alafu amecheka, amecheka, unashangaa, are you a joke or what? No, so mi sipendi mtu anacheka ovyo ovyo. Kuja uniambie si ati ni official thing, but at least be serious. Because relationships are serious things. Yeah.
Maggie?
Wow, mi napenda nachukia mwenye unajua kuna hao ni mwana wa meet alafu they are very touchy touchy.
Yeah.
Sipendi huyo ako so close.
Mm.
Napenda sasa mwenye anakuja anakuwa presentable, like anaongelesha tu vizuri, maswali basic hivyo.
Mm. Mm.
Anauliza zile vitu ziko za ndani the first time. Hizo ataniuliza baadaye.
So how consider hata vile anakaa?
Venye anakaa, obvious.
Una consider?
Na usijichoche tuko na pesa, niko na gari.
Na ukue open.
Yeah, usichoche na huna hiyo kitu manze. Tuambie tu kweli wa watu wa.
Hey, huyu ni kama umepitia.
Kuniambia nilisomea, I'm a teacher by profession.
Kwanza mtu akijua story ya kukuja kwako, msichana anaangalia mtu ni mzuri hata.
Okay, kwanza ni siku ya kwanza, si ndio? Acha nikuulize mimi kwa mimi nitakuwa interested, unaona? So wewe niambie jina lako, niambie tunataka, alafu nakuuliza the next nini? Hiyo ni nitakuja the next date.
I can ask you all that, unaona? Nakuuliza what you do, hivyo vitu kama hizo.
Now, please don't lie. Be honest. Please don't lie. Hapa ni kwa open. No one will judge you. Come on. No one will judge you.
Sawa, sorry.
Have you ever had sex on the first date?
Na nataka hizo majibu zikuwe tu yes. Hakuna kujitetea kwanza.
Okay, sema yes kwanza. Have you ever had sex on the first date?
Yes kwanza, alafu ndio tuende kwa
Yes.
Mbona muda
Yes.
Okay, tuanzie hapa.
No.
No.
Yes.
Maybe yes.
Yes.
Okay, me yes. Serious?
But not.
Ah, me I did.
Amwamini.
Sijitetee.
Huyu jamaa, huyu this man amevunja rekodi. Kwanza mwanaume.
Me no.
How?
How?
Ah,
Me no.
Okay, how did it happen?
Ah, he was handsome and alikuwa amekata for long na kuna venye nilikuwa nimemkufia kidogo, unaona? So sasa nienda huko, naenda sleepover. Nikamnyima the whole night. Tukaitoka saa 11.
Hey, guys, imagine, sikia, sikia. Guys, imagine you're going on a first date at someone's place na unaenda sleep over. Hiyo si ni sure bet.
Okay, like first nilikuwa najua, unaona?
Eh? Eh.
Nimemgoja for long.
Mmeongea.
Yeah, tulikuwa tumeongea alafu tukaenda.
Oh.
In the process unajua kama kuna usiku. Sasa kukakuwa usiku, niambia tulale.
Unajua kutakuwa usiku.
Okay, mimi sikuwa prepared kwa sababu sikuwa na nguo, unaona, sikuwa nimebeba nguo zingine za kuchange, unaona. So mimi kwanza nikirudi, but tumetoka mbali mwanzo, sasa tumetoka mbali ile tumekuwa tukijuana for long, unaona. So venye tulifika huko mwanzo tukaangalia movie, kuangalia time ni saa 2:30 hivyo. Akaniambia hakuna kitu tunafanya, tulale. Usiku wetu tukasumbuana la saa 11 nilikuwa nimechoka. The shit happened. Yeah.
Na wewe ilikuwa aje?
Oh, mimi ni mtu tulikuwa tumeongea for long. Niko ushago actually. Kuja Nairobi, sasa unajua ananiambia kuja weekend na faith. Kuja weekend na faith. Niko na ni mtu mpoa, niko na hapana, nimemfaith sana. Juu hata hiyo time nilikuwa nimetoka mbali. Kufika Nairobi nikasema no, I will make it. Nikaenda by 7. So obviously naenda kwake.
Exactly.
Yeah,
It's sawa.
So I'm the next. Oh, how did it happen? Like,
Ni sorry
You can make
Like ni mtu tu nilikuwa nampenda, like tumechat, tumeflirt flirt kidogo, like nilikuwa nimemkufia, alafu I was single and nilikuwa so horny.
Be open. Yes. Be open.
Yeah, turned me over.
Yeah.
So hata nilimpia tu roho safi.
Hiyo ni kali.
Nilikuwa
Eh? I love that. Okay, for me,
Wewe tuambie namba ngapi kwanza?
Of course, yes.
Yako ni wangapi?
Si I thought tumesema turuke swali.
No, you are a man. You can
Okay, mimi, okay, first dates zimekuwa mingi sana. Like mingi and almost all of them I've had sex on the first date.
Wow.
Almost all of them.
Apart from
And reason why, because I just need it. I just want it because she's hot. I just want it and it happens. Eh, hebu jamaa ametuambia ati bado.
Mimi nimeshangaa hakuna mwanaume mwenye
I'm shocked.
Hiyo ni perception mnafikiria ati hakuna mwanaume.
Mimi nilikuwa nadhani hivyo.
Maybe unapatanga madem na ukwangi unajitetea sana.
Si naive.
Huwa jitetei.
Okay, sawa. Next question. Do you think people are good in sex and poor in sex?
Yes.
Yes.
Yeah.
Hey, yeah.
Ni ukweli.
Why do you think, okay, mbona unadhani hivyo?
First, kuna wenye wako na nini? They do not last long. Yeah.
One minute.
Aya. Then the size, the styles, nini ingine na experience.
Yeah.
Experience.
Yeah, kuna poa wenye wako poa in bed and good in bed. Wenye wana long ni wa last for long, ah, hiyo ni poa.
Hawako poa manze, huwezi muita alafu unaenda tu 1 minute, hapana. Yeah. Na pia nini, kuna watu wako romantic, unaona?
Ni hivyo, kuna poa na kuna wenye
Wenye ni wazuri na wanakulima vizuri.
kama hiyo, kuna wenye ni wa rough in bed, huyo huwezi taka.
By the way,
Yeah, those are rough. They think they are good but they are rough.
Mtu ana nini like
Explain roughness.
Anagonga
Anakugonga kugonga hizo kunini lips bado zinafura.
ni kama anati.
So
Explain roughness.
Hadi anaweza kunyonga.
it means all of you ninyi si watu wa rough sex.
No,
You don't like rough sex.
Ama mja explain your roughness nikaelewa.
rough sex hapana.
Oh, rough.
Anakupeleka mbio.
Alafu ni ile mtu
Akupei time.
Hata I think mi sijui maana nasema hivyo kwa wote, but I think ile wanaendanga mbio mbio, I don't think kama inakwanga poa.
akupe hiyo nini romance. Yeah. Haikuangi nini.
Okay.
I don't think.
Na pia mtu akuromance, unaona? Mtu amefika alafu anataka kuingia direct. Unaona? Hiyo place they make it
Oh, yeah.
Foreplay.
wait.
Even changing to another style,
Wait.
Oh.
anakuchange mbio mbio.
Foreplay.
Oh.
Kuna wasichana wakubwa pia we don't have that mbio mbio.
Kuna watu they are not so that romantic, like ujani romance but nataka kuniingia. How do you expect?
Oh.
Plus like kuna hii ingine na sisi ni
Yeah.
you have side zote na zitaka ini bend, si ati petite.
Petite girls.
Wewe.
Yeah.
Hey.
We are flexible, so in every style that I will show you, you have to cooperate.
Unafaa kujua kuhandle
Si unanieka.
Okay, mi naweza sema kisha kwanza, I don't think if there are poor people in sex and good people in sex. It's just because huja understand the person you are dealing with. As you've said, kuna wale wakubwa na wale wadogo. Let me tell you, the rate at which the petite skinny will go is not the rate at which this one will go. And it doesn't mean the thick one knows how to, or the thin one knows how to or doesn't know.
She's not anajua kushika.
It just depends vile unaelewana na msee. Another thing, chemistry ndo kusema. When the chemistry between the two people is high, trust you me, the sex itakuwa good.
Is not.
Kuna wengine mwili inakataa. Wanaume wengine haiwezi simama.
True, hiyo ni ukweli nayo.
Ati
Ni ukweli.
Alafu kuna this one, but niseme ingine.
umesema
Kuna wengine hujipenda sana, umeushakuwa satisfied, you are there, you sleep, unaniacha so horny.
so kumaanisha in short sijakufikisha penye unafaa, like orgasm, inaitwanga orgasm.
Yeah, lazima uniulize.
Then I can say, if you did not reach your orgasm, then it means the chemistry was not there.
True, pia chemistry tunasema.
True chemistry.
Chemistry ndo kusema, mi huona hivyo.
And
But pia
About
let me ask you
inadepend.
kissing, about romance, ni kuwa romantic.
hiyo swali ya chemistry. Let me ask you swali ya chemistry.
Venye mnapendana, the feelings between.
So, ladies, if there is no chemistry, can you have sex with someone you don't love?
Yeah.
Can you have sex with someone you don't love?
Obvious. Nani ajui?
Yeah?
Unaweza, lakini umpendi sana.
Yeah. Umpendi lakini uta have sex na yeye.
Chemistry itakuwa.
Haitakuwa cause hampendani. Pia wewe unaweza have sex na mtu hupendi.
Kwanza ni you do like all the time.
Wewe huwezi.
Men.
Wewe unaweza.
What do you think is the duration of sex? A good sex in a fail lasts for how long?
45 minutes.
That's me.
That is.
Mimi nasema 30 tu.
30?
That.
30?
Can extend.
45, more than.
Ina depend the mood.
It will depend.
Yeah, okay, it depends. Though inaweza sema it goes with the mood. Mi naweza sema good sex can go 30 minutes, can go 25 minutes, can go 15 minutes, can go as little as 5 minutes.
Ama 15. Hiyo ni good sana.
Do you know why?
Hiyo ni quickie.
It's a quick is sex.
Let me tell you. Do you know why people say quickie is the sweetest?
Quick is just sex.
Quickie is sex, but it goes as low as even 5 minutes.
But mmepitiana
But it's sex still.
But it's sex still.
kama mmeona kitambo.
Huh?
Okay, si mbaya hivyo.
So you now see the essence of chemistry sasa.
But ule zetu shaka nayo.
But okay, but in real sense, tukieka quickie kando, I think now let's just talk about sex and making love, si ndio?
Yes.
I think maybe for me naweza sema maybe 30 45 si mbaya.
Mimi sasa naweza kuanzia 15 to 30. Mimi sitaki pita hapo.
Yeah, tuseme hivyo. Tuseme 30 minutes.
Utaniumiza tu bure. Nitakuwa
Tuseme 30 minutes.
Na that one, hiyo unasema ka quick ni kama boy mostly.
nishachoka na.
Si madem.
And by the way, by then quickie inaweza kuwa ina favor maboy.
Yeah. Hivyo.
Si ati inaweza kuwa ina favor maboy.
Now the next question, tunaanzia hapa leo. The next question. Do you think opposite genders can maintain a friendship without developing a love interest?
Tuanzie kwa mimi. Tunaanzia kwa mimi.
Yeah.
I don't think. It's not possible.
They will develop feelings, ndio?
Watadevelop eventually.
Yeah. Na wewe?
The same, but ina depend na venye mna meet. Like where do you meet? Mna meet mahali mko only you two ama ni public place?
Wow. Mimi, For me,
For me, mimi.
Usidanganye ama ufeve cause
for me, I think it's possible. Why am I saying that? Because I have a female friend. Mwenye tumekuwa na mabeshte naye kutoka utotoni until to date. Ni vile nowadays we don't talk much. So do I call her even a best friend?
No.
Or a friend? We don't talk too much. But before I met her, I used to have a female friend.
Let me correct Let me correct you.
And we never developed feelings for each other.
Pengine wewe hujadevelop, ni yeye amedevelop.
Yeah.
Kuna mtu mmoja anakuanga amedevelop.
Sikudanganyi. Bado ni mimi kwangu sidhani kama ni possible.
Kuna mtu mmoja It's not possible.
Nimekuwa na mabeshte vile tumekuwa tukigrow kabisa hadi nilikuwa na sha nini venye nimeheartbreakiwa nini. Siku moja akaniambia, "Do you know I love you?" So na mimi nimekuwa nikimchukua kama beshte, unaona? So mimi kusema ati female friends na male, it can't be possible. Why? Umeona mamako na ni male friend.
That is why when you get married, wanasema you should avoid friends of the opposite gender.
Yeah. Na si ati mtu anakuonea ama anakufinya.
Oh, so let's argue in a way that one might keep it at a friendship zone, but the other one might fall.
Na nyinyi wote mtakuja kupigana.
And it's nature.
Yeah.
Now, the next question. Do you think couple should split costs?
Couples. Couples.
Do you think a couple or couples should split their cost? Unaelewa?
Bills.
Bills na kadhalika. Do you think mshahara wa iko hivi ama what do you think?
Kusaidia. I think ni like that. Ni sawa hivyo.
Kuna share kwa ukisema hamta share, obvious hamta develop kwa nyumba.
Ni sawa.
Because ile salary yako inangojea ulipwe, italipa rent, ilipe bili ya stima, ya maji, then eventually tutakaa tu place tumekaa.
Then if all of you agree the share, then unaweza fafanua at what percentage should this one and this one?
I think in terms of percentage mnakubaliana tu, like maybe wewe ulipe school fees, mwingine alipe rent. Mna ni vitu za kukubaliana, mnakubaliana kwa easy.
Na hiyo mmejibu vizuri haraka. Anyway, they should split. Hata mimi naona hivyo. What's the first thing that sexually attracts you to someone? I'm not talking about anything. Underline, what's the first thing that sexually attracts you to a man?
Cuteness.
But for the men it's just a normal thing. Because this we
You see, for us it's easier.
It's
Me, I'll say I go for the ass one, the ass and the tits.
Yes, exactly.
The very important sexually attractive things. So I go for the ass and the tits.
Yeah.
Bora msee amegonga manze, ameng'ora man. Na ako cute, si ndio? Mimi okay, nasema ako cute, alafu unaona ako handsome, alafu amedunga manze anakaa kama ako na kidogo. Hai manze. Na ako na height.
But then kuna kitu hawatuambii.
But mimi napenda.
Na naweza jibu on your behalf na sitaki.
Wacha
Nataka mseme kwanza.
Mimi napenda mtu like siwezi sema labda, lakini mimi nishakwambia niko na mtu amevaa short. Short tu si ya hao. Hizi zingine nasikianga tu.
Now that's a very good answer.
Yeah, that's a good answer.
Very good answer.
That's a good answer.
You know, ukishavaa short obvious you look sexual. Anajua katinga pale.
Mimi napenda zile viatu zinakaa hivi.
Lakini napenda short.
Kuna viatu
Hata kwa ni baba kwa ni kijana ako short. Anaka tu kapo.
Mi bora amedunga kiatu fulani hapo na jeans. Akakepi hivi na hapo ako na height na ako na hizi. He! Wewe ni kati.
Oh, but beards huwa inafanya anything.
Yeah, manze zinafanya
Mkiona hizi vitu mna, how do you feel? Mkiona
Over striking one. Over striking, my friend.
So people here love beard men vile naona.
So beards zina matter.
Yeah.
Okay, it doesn't matter the size of beards as long as beards or beards, si ndio?
Beards tu.
Kwanza sasa hapa mimi nasema hizi.
Sasa Sasa wenye hawajapewa kama
Tunakaa hivi.
Alafu tena unaona kama kona hizo alafu adunge ke na zile tunakwambia my friend.
Mungu wangu.
Nafaa tutafute viatu sasa.
Yeah, hizo Air Force na mtu alafu adunge ka leather jacket hivi alafu manze.
Sasa hizo Air Force.
Kwanza mimi napenda cape.
Manze mtu akidunga manze anatembea manze uko like we.
So hiyo kudunga ni general kudunga, like you just look presentable.
Unavaa
Yeah, sasa manze.
Ukae tu presentable general.
Yeah.
Na macho. Kuna macho ingine.
Nimesahau kitu moja. Kwani men who are masculine, they don't turn you on?
By the way, mpendangi hizi mavitu mtu anakaa ni kama akitembea na wewe anakaa ni kama wewe ni sizi yake.
Tunasikianga tu.
Kama Siwezi kuwa hadi anaweza fanya hivi.
Hizo ni nini?
Boys.
But I see women so busy on TikTok. Ish, check your kifua, look at the chest.
Ni six packs, hizo six packs. Bora
Na mademu hujichocha most of them.
Eh.
Okay, like mi kuna watu wanapenda ni venye tu hawako wengi, unaona? Sasa unapenda kitu watu wengi hawana six pack. Unaelewa?
Unazipenda?
Okay, nikipata siwezi kataa. Yes, zikinini
Unazipenda je?
Okay, mimi nikipata siwezi kataa.
Lakini sipendi mtu ana nyama kadogo.
Hakuna skin anatembea ni kama
Sipendi kijana mkonde.
Ni venye watu wengi hawana, so tunakubali tu wenye tuko na wao. Yeah.
But you see this?
One pack.
But the next question. Do you think or can you forgive your cheating partner and still live in peace?
For the ladies.
Pia kwa wanaume mnakosa kwa kuna wanakuanga na cheat. Mtuambie pia nyinyi.
Eh, mwanze.
Sasa tuongee kwanza.
Wewe unaweza Mm.
Actually, mi naweza.
Amekucheat.
Reason being, yeah.
Sure.
Naweza.
Na usikumbuke.
Naweza, by the way. Naweza kwa sababu kuna ile kitu watu wanajiconvincingi sana, maybe umekucheat alafu you think you can just walk away and find someone else, of which bado you'll get cheated on. Tena uchange, maybe you get cheated on. It depends. Maybe kuna ile msukumana in a relationship, you can't just walk away. Because at the end of the day people make mistakes.
Na akienda mara ya pili.
Mara ya pili ni, wacha nikujibu.
Tu.
Mara ya pili hiyo ni habit.
Exactly.
That's a habit. Hii sasa umezoea.
Na wanasemanga makosa si kosa, but ukirudia ndo ndo kosa.
Mara ya pili, ukisharudia hiyo, wacha tuachane.
Exactly. My side, to be honest, bana mi itaniuma. Ay, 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 itaniuma. It's very hard for me to forgive a woman who has, mi sikudanganyi. It's very hard. It's very hard because ay, bana ni ngumu.
But
Though naweza sema
Sema wewe juu yake kwa hapa.
ladies don't cheat.
It's okay, that's why nasema. That's why nasema mimi honestly.
They do.
No.
Women.
Yeah, they Ah, they cheat, yes, Najua, lakini, wanaume.
No, don't say women don't cheat. Hey, hao ndo wabaya. Yeah, exactly. Mi naweza sema personally because unajua swali ilikuwa like if you can forgive, of course people can forgive. Ni vile the extension of the question was and still live in peace. Na hapo ndo question mark iko.
Oh, yes. Oh.
So mi naweza sema okay, unaweza endelea kukaa na amani.
Live or live.
Mi naweza sema yes, okay, naweza forgive. Though it's very hard, but tutakuwa tumeletana. Atakuwa ameomba msamaha bwana.
Na hii swali, it has ime based on relationship ama ime based on marriage?
So I Both.
Marriage and relationship.
Marriage and relationship.
Because marriage and relationship are two different things.
Yeah.
The kind of things that you do in marriage ni very different in relationship.
Tuseme kwa marriage basi.
Okay, tukianza na relationship, mimi I'll still not forgive.
Marriage
Hmm? By the way, I will not forgive a cheating woman. By the way, I will not.
In terms of a relationship.
But but
Na and you when you cheat.
Na wewe ukicheat, usamehewe.
I will not. I will not.
Ah, ah, tuseme it happen.
Wewe ukicheat, wewe usamehewe, unataka usamehewe.
Oh, in case. Yenyewe ukiwa kwa shule unaona.
Wewe unataka usamehewe, uanze kuambia baby tumetoka mbali.
Lakini wanaume
Ati, unaona, alafu Yes.
Si ndio? Baby tumetoka mbali.
Then if I forgive, I will forgive, but I don't think if I'll never live in peace. Ni hard, but it's really hard. It's really hard.
To you, Winnie.
I will forgive, but ile nini inaitangwa nini?
Memory.
The trust that I had in you,
The trust.
Imebrokiwa.
I will lose it.
Unaweza penda mtu pia.
Kwako Maria.
Mi but
Utakaa tu
mi ni nasikianga vibaya. Nasikianga vibaya.
Me to me, kwangu mtu cheating partner kumforgive itakuwa hard. Na if I forgive you, kusema tu kweli trust itakuwa imeisha. Kabisa kabisa, to be honest, inaisha kabisa hadi I will doubt you even ukienda kwa loo, I will be doubting you if you are chatting with someone.
Doubt.
Hiyo ni kali.
If you go out, you are cheating. So kwangu trust itaisha na irudi, you have to prove to me.
Several.
Yeah, nisipate any single mistake you have done with a woman kama unataka irudi, because if you continue doing that, then I will decide another way, no, not the other way round. Yeah.
For me, I will forgive, but I cannot forget.
Nitakuwa nakukumbusha kila siku.
Simple and clear. Meaning, she will not live in peace.
Why do people cheat?
Let us
Can we say we have a valid reason for cheating?
No. Ni tamaa.
Okay.
Sometimes
Guys, that's another good question. Why do people cheat?
You know there are valid reasons.
Tamaa tu.
Kunaweza kuwa na valid reason for cheating.
Last.
No, but I believe we have both ever been in relationships. For the sake of our viewers, because wanataka kujua so that they correct themselves. Why do you think people cheat? Let's just give ideas.
Me. Maybe my boyfriend cannot afford to give me whatever I want. And I will go for that mbaba mwenye ananipea everything for money. Let's say for money.
So you cheat.
For money.
Exactly.
So utacheat
No, sijasema I will cheat, but
For money. In case pesa iko shida.
Ikuwe shida, I will go for money.
But you'll be doing that. Na unanipenda, si ati unafanya hivyo juu unipendi.
Nakupenda na nitakuwa nakuja na pesa tunatumia tukiwa Yeah.
Tena tunatumia sisi wote.
Oh, so
I want you to understand one thing. We're not cheating because someone did something. We are just asking why. Is there a reason for cheating?
Exactly. Why do people cheat?
Not because ati alifanya.
Okay, unaweza chukulia Si lazima uchukulie wewe mwenyewe, unaweza chukulia mbona mwanaume anacheat. Unaelewa why do people cheat?
Why people cheat? Kama kwangu mi personally, if you're not giving me attention, nitakuwa na several people.
Okay.
Watakuwa na, yeah.
Oh, so attention to you matters pia.
Yeah. And the way you carry me.
Yeah, the way you carry you.
Yeah, the way unanibeba hivi manze.
Unanibeba.
Yeah.
I think due to temptation na situation. Inaweza kuwa your partner hayuko karibu na uko na dry spell. So utaenda hapo.
Very good. Dry spell. Underline your dry spell. For the ladies.
That's a very good answer.
For the ladies. Hiyo itakuanga.
That's a very good answer.
Dry spell.
Mimi naweza sema first thing, hata amesema kilipata kusema.
Dry spell.
Why do people cheat? Temptation comes. Unasikia mtu amecheat. Temptations. Why? Because maybe unaweza pata cheating happens mostly kama watu hawajaonana for quite some time. Unaona that quite some time watu hawajaonana and temptation comes. Someone might cheat. Not because anataka, but temptation imekuja tu.
Wenye wanaishi pamoja, people who stay together, kama someone is married, na hiyo kitu anakuwa kila siku, why do they cheat? Na they
I can say peer pressure of testing a new thing.
No, keep the other partner.
And also, if the man is not so that
Men. For men.
Mi kwangu kama sijadecide nitakuwa na
fine in bed.
This one is very important, by the way. If the man is not giving much in bed, someone might cheat.
Hey.
There's advice mtu kwa mapenzi, you'll never get a full package.
Okay, kama hiyo full package Magi, kama hiyo full package nataka kulack basi, ache lack your good sex ni nini?
It's not, it's hard. It's hard.
Good in bed.
Ah,
No.
Hapana.
No, that's her view. That's her view. There are people who value money more than sex.
Huko nitapata sex.
And there are people who value sex more than money.
Nitakaa na yeye. Ai, kama pesa Pesa kama imekosekana kwa nini?
Pesa mtatafuta.
No, you can't say. Unasikia huwezi sema.
Hapana, mimi I can't go for a good sex. Hakuna pesa.
Ah, hakuna.
Kuna kitu moja wenye wanasema hivi.
Mimi niende
Even if that guy you go for the money, they will still go to look for someone who is good in sex.
Ndio nasema pesa, nikwambie kitu moja, pesa uweze ndo kukopa kwa kila mahali kila siku, si ndio?
Hii sex is still paramount.
Pesa uweze ndo kukopa kila siku, si ndio? Lakini ukiwa kama pesa iko kwa nyumba,
Unaweza kopa sex.
Sex utapewa huko nje. Kuja tukule pesa.
Hadi huko ajabu unaweza lunch hour.
Eh.